Bibie mtoto wa bosi amekaa ndani amejitega kinoma, na huyu bibie anakwenda kwa jina la Bella, lakini Bella anampenda kinoma huyu mshikaji ambaye ni mlinzi kwenye hili geti, na huyu mshikaji anaitwa Joshua. Na bibie Bella ile anamkubali kinoma huyu mlinzi Joshua, lakini huyu mlinzi Joshua anagoma, na bibie Bella ile anamtaka mpaka anamtaka tena na anamtaka pia, lakini huyu mlinzi anagoma. Wait, au chuma akihudhuria vikao nini? Lakini mara ghafla mdogo wake na Bella anamfuma dada, anamlazimisha mlinzi afanye hivi tena. Na huyu bibie jina lake anaitwa Aira, lakini na mdogo mtu naye pia anampenda kinoma mlinzi Joshua, na bibia anapata wivu kinoma, akaenda kusema kwa baba, na kilichompata Joshua ilikuwa sio poa mse, na mchezo mzima huu hapa utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. I just want to say thank you kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama review mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako kuhusiana na topic ya leo. Eti ikitokea umeokota milioni 100 na aliyodondosha umemuona, lakini wewe unavyoziokota hakuna aliyekuona. Je, utarudisha hizo pesa? Dondosha komenti yako, lakini pia tuma ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Sparkling Dirty. Basi filamu inaanza ikimuonesha huyu bibie, na huyu bibie ni wakishua, ni wakishua, ni wakishua ile kinoma, na huyu bibie anaitwa Bella. Lakini bibie Bella amekuwa ni mkali ile kinoma kwa mshikaji ambaye anafanya kazi ya upishi hapa ndani, na huyu mshikaji anaitwa Yuda. Na bibi Bella hasira zikimpanda huaga anashindwa kujizuia kabisa, na ndio maana hii leo anakuja kujikuta anamlamba makofi huyu mpishi. Lakini baadaye anakuja huyu bibie, na huyu bibie ni mdogo wake na Bella, na huyu bibie anaitwa Aira, na bibi Aira amekuwa na tabia nzuri kinoma. Basi bibi Aira akamsaidia huyu mpishi anavyopigwa makofi na dada. Basi huko ni upande wa pili, na life ni loki loki kinoma, na hapa na huyu bibi anapambana kinoma, na huyu bibi anaitwa Mariam. Lakini pana huyu mteja analalamika kinoma, ametoa pesa na Mariam hajaona huu muamala, na huyu mteja analeta utata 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 kinoma she. Na mara ghafla akaja huyu mwamba, na huyu mwamba jina lake anaitwa Joshua. Basi Joshua ndio akampanga mteja na mteja akatulia. Basi Joshua pamoja na Mariam ni mtu na dada, na wanatokea ile life loki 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 kabisa, maisha yao ni hali ya chini kinoma tajiri. Basi kichuma Joshua kaka kinajaribu kumpanga dada kwamba kinaenda kwenye mitikasi ya kutafuta kazi, na unajua ilivyokuwa ngumu kupata kazi, lakini chuma kinamwambia dadake Mariam kama wangepata kazi basi wangeishi maisha mazuri kinoma. Basi bwana, leo chuma akiwa kwenye mitikasi ya kutafuta kazi kakutana na ubibia, na ubibia anaitwa Aira, na ikichuma Joshua kinampata ubibi Aira kinamjua kwa sababu Aira ni mdogo wake na rafiki yake Mariam, na Aira pamoja na Mariam wamesoma shule moja. Leo bana, bibi Aira amekuja kumtembelea Mariam hapa mjengoni, na basi bibi Aira akawa anapiga stori na ikichuma Joshua, na akawa na kipanga kwamba unajua pale kwenye mjengo baba yangu anatafuta mtu wa kufungua geti, na kwa nini usiende kwa babangu na babangu akakupa kazi na ukawa mlinzi pale kwenye geti la babangu. Lakini chuma kikawasa kikaona kweli. Basi siku ambayo inafuata ikichuma kakamata madokumenti wasomi hai kama Doto Magari, na tayari kinakuja kusama kwa huyu tajiri kuomba kazi hapa mjengoni. Na huyu mzee tajiri amejipata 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 kinoma, na hapa ipo. Na basi huyu mzee tayari akakipa kazi ikichuma Joshua. Lakini subiri, Joshua leo kaanza kufanya kazi, kamfungulia geti hubibie, na hubibie anaitwa Bella. Lakini hubibi Bella amekuwa ni mtata kinoma kwa Joshua. Basi ikichuma kajitambulisha kinaitwa Joshua, na bibi Bella akakikanya ikichuma ni bora ikiwa kina tabia nzuri hapa ndani, kwa sababu la sivyo kitaumana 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 hapa ndani. Basi bana, mlinzi akaja akakipa msosi ikichuma Joshua kikala, na baadaye baada ya kula kinakuja kurejea nyumbani, na hapa nyumbani kinapiga story na huyu mdudu, na huyu mdudu ni mwanae kinoma. Basi chuma Joshua kinamweleza huyu mdudu sasa hivi tayari kimeshapata kazi. Basi siku ambayo inafuata ikichuma kinakuja kwenye majukumu yake ya kazi, na huyu bibi Aira anakuja kwa huyu mlinzi, amesema anahitaji company. Lakini wait, huyu ni mtoto mkari na huyu ni mtoto wa bosi, na huyu mtoto wa bosi amesema anahitaji company kwa mlinzi. Basi ikichuma akawa kinapiga story kinoma, na huyu bibi Aira mtoto wa bosi hapa ndani akaja kujikuta ile anafurahia kinoma kupewa company na huyu mlinzi. Lakini huku ndani Dada Bella anamuita kinoma mdogo wake Aira, na Aira anachelewa kuja kwa dada, na dada anamuuliza Aira alikuwa akifanya nini, na Aira amesema amechelewa kwa sababu alikuwa akipiga stori na mlinzi, na alikuwa akipiga stori na mlinzi kwa sababu alikuwa bored. Na dada alishangaa kinoma, hapa ndani tuna TV tuna kila kitu, sasa kwa nini wewe uende kupiga stori na mlinzi? Si bora hata ungewasha TV. Na kwa sababu huyu dada Bella anaelewa kabisa jinsi ambavyo mwanamke huwa anakuwa akimuelewa mchizi, akahisi huyu mdogo wake labda pengine akamuelewa mlinzi labda. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo bibi Aira akamkaribisha Mariam hapa mjengoni, na Mariam akasema ndani mjengoni wanapiga stori kinoma na Aira kwa sababu hawa wawili ni marafiki. Lakini jioni huyu dada Bella anarudi ana hasira kinoma, na bibi Bella anakuja kumtimua kabisa huyu bibi Mariam rafiki yake na Aira, na sio kumfukuza tu, bali dada anamkaribia kinoma huyu mdogo wake Aira, kwa nini analeta wageni hapa ndani. Basi baadaye masaa yakaendelea kusonga mbele, na huyu bibi Aira akaja kwa Joshua akamwomba msamaha kwa sababu dada yake Bella amemfukuza mdogo wake na Joshua yule bibi Mariam. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo bibi Bella anatoka na kwa mara ya kwanza alionekana kutabasamu na akamwomba huyu mlinzi amfungulie geti na bibi akaondoka. And now ni majira ya jioni. Bibi Bella tayari ameshatoka kwenye mitikasi yake, lakini ile anafika nyumbani anashangaa mdogo wake Aira amekaa na mlinzi na wanapata chakula na wanafurahia kinoma. Na yeye alikuwa anagonga geti kinoma mlinzi aje kufungua geti, lakini kumbe mlinzi yuko hapa ndani anapata chakula na mdogo wake Aira. Na basi bibi Bella akapiga makelele kinoma, anamfukuza mdogo wake Aira aende ndani, na dada Bella akamfokea kinoma huyu mlinzi. Basi siku ambayo inafuata Joshua anamweleza huyu mwanae kwamba unajua dada yake na Aira amekuwa ni mkali kinoma hapa ndani, kila muda huyu dada Bella akiniona mimi, na kumbe huyu dada Bella huku ndani anamtazama kinoma huyu mlinzi kama kuna namna anampenda, anamwaminia na anamtaka pia. Bibi Bella akiwa hapa ndani anamtamani kinoma yule mlinzi, anahisi hata ni bora yule mlinzi angempiga miti, pengine ile hali ya kuwa na hasira ingemtoka. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo ikichuma akijaingia kazini kimekaa magetoni na life ni loki kinoma. Lakini mara ghafla huyu dada Aira amefunga safari kutokea mjengoni, amekuja kwa ikichuma hapa magetoni, na Aira anadai ya kwamba yuko bored kinoma pale mjengoni. Ndio sababu ya kuja kwa ikichuma, mlinzi anahitaji chuma kimpe company. Lakini wait, ikichuma hata akijiongezi. Basi kilipiga stori na Aira na wakafurahi kinoma, na bibi Aira akabeba namba ya simu ya ikichuma Joshua, na basi majira ya usiku akapigia na simu na wakapiga stori kinoma, na ikawa vibe ile mbaya. Basi siku ambayo inafuata ikichuma Joshua kinakuja hapa mjengoni na kinaendelea kufanya kazi kama mlinzi, lakini ikichuma kinaendelea kuwa karibu kinoma na huyu bibi Aira. Na leo mara ghafla huyu bibi Aira akaja kujikuta anampakisi huyu mlinzi, we wakakumbatiana, na ile baadaye wanatoka chumbani, mara ghafla dada Bella akawafuma patam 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 kinoma, kwa sababu dada Bella alisema huu msara lazima upeleke kwa mzee. Dada Bella anamuonea wivu kinoma mdogo wake Aira kwa sababu yuko na mlinzi, na dada Bella akasema hii kesi lazima aipeleke kwa mzee. Na basi siku ambayo inafuata huyu mlinzi alipewa vitasa kinoma, na si kupewa vitasa tu, lakini bali huyu mzee alimwambia huyu mlinzi Joshua hana kazi tena hapa mjengoni. Da, basi chuma Joshua ikabidi kirejee magetoni, na hapa magetoni hakina kazi tena. Basi chuma Joshua kikiwa kimekaa magetoni ile kinyonge kinoma, mara ghafla huyu dada Bella anafunga safari na anakuja kwa ikichuma Joshua na anakiambia ikichuma Joshua kirejee pale mjengoni kufanya kazi. Basi Joshua alifurahi kinoma kwa sababu tayari kibarua chake kimesharudi, ikabidi amsindikize huyu dada kurejea nyumbani. Basi na siku ambayo inafuata tayari Joshua amesharejea kufanya kazi tena hapa mjengoni. Lakini leo mara ghafla bibi Bella anamwita Joshua, kuna kazi aje kufanya huku chumbani, na ikichuma kama unavyojua huwa akihudhurii kabisa vikao vyetu wanaume. Chuma kashangaa kuna kazi gani tena ya kwenda kufanya chumbani, tena chumbani kwa mtoto wa bosi, na mtoto mwenyewe ni mtoto wa kike, na anasema lazima niende kule chumbani, kuna kazi ya kufanya. Wait, itakuwa ni kazi gani huyu bibi ananiita ndani? Lakini chuma kikajiambia ngoja niende kwa sababu kibarua kisije kikaota nyasi. Na huku ndani bibi amekaa kimitego kinoma, na chuma kinafungua mlango ndio kinashangaa bibi amekaa kimitego kinoma, na bibi anamuita. Chuma kinashangaa kinoma, bibi mbona ananiita na amekaa kimitego na ameniambia kuna kazi ya kufanya na mimi kazi ya kufanya sioni. Lakini wait, Joshua, ina maana kazi ya kufanya hapo uoni? Kwa bibi Bella jinsi ambavyo alikuwa akikilazimisha ikichuma, na bibi Bella jinsi ambavyo alikuwa amekaa kimitego, hata angekuwa ni mwanangu Dulai DJ kwa hii mitego ya huyu mtoto, licha ya kwamba kaoa, lakini bado DJ Dulai lazima angepeleka moto kwa huyu mtoto. Lakini bado ikichuma mlinzi kilionekana kugoma, na hii yote ni kwa sababu ikichuma huaga akihudhuria vikao vyetu wanaume. Na maskini bibi kwa uchungu kinoma akiwa amekabwa aliendelea kukibembeleza kinoma ikichuma, hata kimpiga miti, lakini ikichuma kiliendelea kugoma. Bibi kwa sauti ya huzuni Kinoma aliendelea kukibembeleza chuma na mpaka baadaye mkeka unakuja kuchanika, hiki chuma mlinzi akijafanya kitu na mdogo mtu anakuja kuwafuma na anaona, na panakuwa patamu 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 kinoma. Basi siku ambayo inafuata hiki chuma ikabidi kije kimsimulie mwanae kwamba mtoto wa bosi alikuwa ameniita kule chumbani na alinitega kinoma, lakini mimi kwa sababu nina aibu niligoma, na lile toto lilikuwa ni bonge moja la goma. Na huyu mdudu ikabidi amchane huyu mlinzi kwamba hiyo bahati ambayo umeichezea hiyo bahati haitokuja tena, na shida yako Joshua hauhudhurii vikao mwanangu. Sasa mtoto kama yule amekutega na wewe unamwachaje mwanangu? Da, vitu vingine vinakela ujue. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, Bella pamoja na Aira wanagombana kinoma, kila mmoja anamgombania yule mlinzi, anamtaka, anampenda, anamwaminia na anamtaka pia. Na basi mpishi hapa ndani akaamlia ugomvi, lakini leo kesi imefika kwa Pilato na baba amesikia hizi habari, lakini akawakanya wanaye wasigombane tena. Lakini siku ambayo inafuata baba anashangaa hapa sebreni, Aira pamoja na Bella wanagombana kinoma, na hii yote wanamgombania yule mlinzi, kila mmoja anamtaka. Na mara ghafla akiwa anaendelea kugombana, baba anafika. Na leo binti Aira kwa sababu alikuwa na hasira akajikuta analopoka kwa baba kwamba dada yake Bella ametengeneza mahusiano na mlinzi, na isitoshe huyu mdogo mtu aliwafuma ndani kati ya dada pamoja na mlinzi wakiwa wanapigana miti. Leo mdogo mtu kaamua kutoa siri zote za dada kwa baba, na hapa ndipo pakawa patamu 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 kinoma. Na baba baada ya kupewa hizi taarifa akawa na hasira kinoma, akaja moja kwa moja kwa mlinzi na anakuja kumfukuza huyu mlinzi kazi hapa ndani. Hiki chuma Joshua hakina kazi tena na kinakuja kurejea magetoni. Lakini huyu mdogo mtu Aira kwa sababu alikuwa akimpenda kinoma huyu mlinzi, na bibi Aira ameshavurugwa kinoma, basi ikabidi akamate mabegi na anatoroka hapa mjengoni, anakuja kuhamia magetoni kwa ikichuma mlinzi, na huyu mlinzi anaishi maisha magumu kinoma low key. Lakini huyu bibi Aira akaamua kuhamia kwa huyu mlinzi. Na huku mjengoni baba anamtafuta kinoma binti yake Aira, hajui binti yake kaenda wapi. Lakini wait, huyu jamaa mpishi hapa ndani anakuja kwa baba, anakamata pesa na anamwambia baba yake na Aira kwamba mtoto wako yupo nyumbani kwa yule mlinzi na huko ndiko ambako amehamia. Basi huyu mpishi amepewa pesa nyingi kinoma baada ya kumwambia huyu mzee mtoto wako yupo nyumbani kwa yule mlinzi. Na huyu mzee ikabidi akodi wahuni, na wahuni walikuja kwa ikichuma mlinzi, walimkanda kinoma. Lakini cha ajabu wamempiga kinoma huyu mlinzi, na cha ajabu binti Aira hapa ndani hayupo. Lakini wait, Aira yuko wapi sasa hapa ndani kwa huyu mlinzi hayupo? Wamba wakarudi kumwambia mzee kwamba tumeenda pale kwa yule mlinzi tumemkanda kinoma, lakini binti yako Aira hayupo. Lakini mpishi akaongezea tena kwa kusema mimi nakaa jirani na yule mlinzi na nimemwona Aira anakaa na yule mlinzi kule. Basi mzee ikabidi awatume tena hawa wamba, na walikuja kwa huyu mlinzi, walimkanda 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 kinoma, lakini bado hawakumuona Aira hapa mjengoni. Basi siku ambayo inafuata bibi Aira ikabidi arejee mjengoni baada ya kuona yule mlinzi amekandwa kinoma, na yule mlinzi yuko na urafiki yake anamueleza jinsi ambavyo amepigwa kinoma kwa sababu bibi Aira alikuwa amekuja hapa kuishi na mlinzi. Basi bibi Aira amesharejea mjengoni kwa baba yake, nao ni miezi mitatu baadaye. Huyu dada Bella alikuwa anapita kwenye mitaa na mara ghafla akawamwagia maji ya Awamba, na Awamba wamevurugwa kinoma, hawacheki na yoyote she, na Awamba wanachotaka ni pesa, na Awamba wanamsingua kinoma bibi Bella. Lakini kwa bahati nzuri kikapita ikichuma Joshua, na ikichuma Joshua kilikuwa mlinzi kwa kina Bella, na basi kikamsaidia bibi Bella leo. Basi baadaye bibi Bella baada ya kusaidiwa na huyu mlinzi ikabidi afunge safari, anarejea nyumbani na anakuja kumweleza baba kwamba tumemfukuza yule mwamba ambaye alikuwa ni mlinzi, lakini yule mwamba ni mwamba poa kinoma. Hii leo nilikuwa nasinguliwa na wahuni na yule mwamba akanisaidia. Na isitoshe yule mlinzi umemfukuza hapa ndani kazi bure, kwa sababu yule mlinzi alikuwa ana makosa. Ni mimi Bella ndiye ambaye nilikuwa nikimtaka yule mlinzi na nilikuwa nikimlazimisha. Na basi dada akaja kuzungumza na mdogo wake Aira, pengine siku za hivi karibuni mlinzi akarejea kufanya kazi hapa ndani. Basi bana, siku ambayo inafuata basi tayari huyu mlinzi amekuja hapa mjengoni na bibi Aira anamkumbatia kinoma, na hata bibi Bella alifurahi kinoma baada ya kuona mlinzi amekuja kuzungumza na baba. Na basi baba akamwomba msamaha mlinzi kwamba binti yake Bella ndiye ambaye alikuwa akizingua. Na basi baba akamweleza ukweli mlinzi kwamba unajua binti yangu Bella anakupenda kinoma. Na baadaye bibi Bella pamoja na mdogo wake Aira pamoja na bibi Mariam wapo karibu kinoma. Siku ambayo inafuata huyu bibi Bella anafunga safari, anakuja kwa rafiki yake na mlinzi na anakuja kumweleza anahitaji kufika nyumbani kwa Joshua mlinzi kwa sababu bibi Bella anampenda kinoma Joshua. Na basi huyu rafiki yake na Joshua anampeleka bibi Bella mpaka kwa Joshua, na maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Eti ikitokea umeokota milioni 100 na aliyedondosha umemuona, lakini wewe unavyookota hakuna aliyekuona, je, utakubali kurudisha hizo pesa? Na tuwasikilize waliotuma ujumbe wa sauti. Nikirudi nitakuja kusoma komenti yako.
Na Naam, Roboti, salamu alaikum. Ya, naweza okota kitu na nikamregeshea muhusika kwa sababu hiyo ni njia moja ya utu kwa binadamu. Na pia ni njia nyingine ya kuwa unaweza kujitengenezea kitu ambacho hujawahi kujitengenezea katika maisha yako. Maana unapomregeshea mtu, unapokiokota na ukamregeshea, unaonesha wema na fadhila. Kwa hiyo mwenye kuokotewa atashukuru, na pia kukushukuru kwake atakuwa amekupandisha ngazi kutoka ngazi hii kupanda katika ngazi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni busara na ni hekima pia. Haya, acha tukuombee Mungu uzidi kupanda DJ wetu, tunakupenda sana. Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya, upambane. Kiukweli katika ma DJ wote wewe una show love kwa mafanzi wako. Pamoja sana bro.
Oi, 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 oi. Naitwa Lonely Leonard Nzali, kipenda niite Nzali Next Level, kutokea pande hizi hapa za Dallas, Texas, ndani ya nchi ya Trump. E bwana, ni kwamba milioni 100 sio mchezo mzee, tusidanganyane. Hiyo yani ukiokota weke hiyo moja afu andika hizo sifuri afu angalia umbali kwa kiasi gani. Yani uko far away. Hiyo nakwambia hivi, hata mchungaji akiokota, mtu wa dini atakutafutia ndio kwenye Biblia za kwambia hii ndio sadaka imeletwa kwa namna hii. Yani yeah, acha kabisa mzee, ni hayo tu. Napenda sana. Big up kwako Robotingwa Roboti on the street. Mambo vipi?
Basi noma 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 sana. Big time Mablaza Nzali, na I wish you all the best brother kutokea hapo nchini Marekani. Na big time kwa wote pia ambao wametuma ujumbe wa sauti. Comment ya kwanza anasema ndio, na jina lake anaitwa Amina Masazi. Na comment ya pili anaitwa Mavoe JR, anasema da, kitambo sana mtaa huu mzee baba Roboti, nilimisi punchline yako kaka, kwa heshima. Big time kwako Mavoe JR. Na huyu anaitwa Brinda anasema mimi narudisha, staki mikosi. Big time kwake. Na huyu anaitwa Adfor anasema tu nitampa. Na huyu anaitwa Dela anasema nitarudisha kwa sababu ya Mungu mengi. Na huyu anaitwa Esther anasema pesa siwachi, Zari kama hilo. Big time kwake. Na huyu anaitwa Boban, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Umi Umi, big time kwa komenti yako. Na huyu anaitwa Fatuma Juma anasema mimi siwezi kuchukua. Big time kwa komenti yake. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema wa pili leo nikisha okota hizo pesa ni mwendo wa kujikata tu. Big time kwako Safari Photo. Na huyu anaitwa Loveness kutokea nchini Oman anasema yeye kama akiokota hizo pesa ataenda kumrejeshea mwenye nazo. Haya, big time kwake. Na huyu anaitwa Amina anasema yeye atamrejeshea. Big time kwake. Na huyu anaitwa Braki anasema mimi ningerudisha. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema mimi siwezi rudisha tajiri. Na huyu anaitwa Siombwa anasema tu hawezi kurudisha. Big time kwake. Na huyu anaitwa Kelvin anasema Mungu atanisamee tu, milioni 100 never, siwezi kurudisha kwa maisha haya. Na huyu anaitwa Arbain anasema tu kwa kweli ni noma. Na huyu anaitwa Tab anasema tu no, I can't do that. Big time kwake. Na huyu anaitwa Dolinda anasema nitamkimbilia na kumkabidhi. Na huyu anaitwa Umi Umi anasema ndio nitarudisha pesa maana si yangu. Na huyu anaitwa Halima anasema hekima, busara hivi huwa vinashinda tamaa. Big time kwake. Na huyu anaitwa Fide anaweka tu hizo kopa anasema mimi nachukua milioni 100 roboti, nimeipenda hii. Na huyu anaitwa Recho anaweka tu hizo kopa. Lakini Debora Mganda pia big time kwa comment yako. Na hawa hapa wana majina ya Kiarabu kama wawili. Big time kwa comment yenu. Na huyu anaitwa Leila anasema tu nitarudisha. Na huyu anaitwa Halima anasema movie nzuri sana roboti. Big time kwake. Na huyu anaitwa Huseni anasema tu siwezi kurudisha. Na huyu anaitwa Alimisa anasema tu siwezi kurudisha. Na huyu anaitwa Huseni pia comment yake ya pili. Na huyu anaitwa Kapusilog anasema tu Afrika hakuna mtu anaweza kurudisha. Big time kwake. Na huyu anaitwa Poniaga anasema mimi binafsi sirudishi. Big time sana kwa comment yako Poniaga. Na huyu anaitwa Apendeki, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Rosa anasema kaka, bahati waga haiji mara mbili. Big time kwa comment yake Rosa. Na huyu anaitwa Moila, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Dagamigo anasema tu siwezi rudisha. Na huyu anaitwa Nelson anasema hawezi kurudisha. Na huyu anaitwa Joseph anasema kwa nilipofikia sirudishi. Na huyu anaitwa Mavoe JR anasema hakuna nafasi mara mbili. Nishasoma comment yako Mavoe JR, umetisha sana. Na huyu anaitwa Elsidio anasema yeye atapita na hela. Na huyu anasema roboti, mimi ni Lahila kutoka Oman, mimi ningempa mwenye hiyo milioni 100 kwa kweli. Basi big time kwa comment yako Lahila. Na comment ya mwisho hapa chini anaitwa Manira anasema tu nitarudisha. Na big time kwa wote ambao umecomment pia. Na wewe Ambaye huja comment, dondosha comment yako. Eti ikitokea umeokota milioni 100 na aliyodondosha umemuona, lakini hiyo kipindi unaokota hakuna aliyekuona, je, utarudisha hiyo pesa? Dondosha comment yako, lakini pia tuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.